Ya utiifu na tabia njema tulizokuwa nazo kwa kipindi chote hicho tunapaswa kuziendeleza, kwani bila shaka sote tumeshuhudia kuwa ni msingi muhimu wa kudumisha hali ya amani tulionayo na kuendeleza utii wa sheria na utawala bora. Miongoni mwa mafunzo muhimu tuliyoyapata katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moyo wa mapenzi na kuhurumiana kwa kuwafikiria na kuwafanyia hisani waliokuwa na mahitaji mbalimbali. Taasisi na Waislamu mbalimbali walihamasika na kuwapatia sadaka na misaada mbalimbali wale waliokuwa na uwezo mdogo wa kukidhi mahitaji yao, wakiwemo mayatima, wajane, wazee na watu wenye ulemavu. Kwa hivyo, nasaha zangu ni kwamba hata baada ya kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wajibu wetu kuendeleza mwenendo huo mwema. Utoaji wa zaka na sadaka huondoa chuki, husda na uadui na una mchango mkubwa katika kujenga jamii yenye mapenzi na udugu wa kweli na kuhamasisha ushirikiano ndani ya jamii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika kufanya mambo mema na kuyakimbilia yale yote ya kheri ili tupate kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki. Tunatambua mtihani ambao Waislamu wa Zanzibar, Tanzania na sehemu nyingine duniani tumeendelea kuwa nao wa kwenda kuitekeleza ibada hiyo baada ya kuzuka kwa maradhi ya Uviko 19. Ni jambo la faraja kubwa kuona kwamba hivi karibuni serikali ya Saudi Arabia imetangaza kwamba katika mwaka huu itaruhusu watu milioni 1 kwenda kuhiji. Tunashukuru kupatikana tena kwa fursa ya kwenda hija. Nafasi zilizotengwa kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania kati ya hizo milioni 1, kama tulivyosikia hapa, karibu 14,000 zinatosheleza kwa Watanzania wenye nia na uwezo wa kutekeleza ibada hiyo. Niwahakikishie kuwa wale waliojiandaa kwenda kutekeleza ibada hiyo, serikali kupitia ofisi ya Wakfu na Mali ya Amana na Wizara ya Afya zitawapa ushirikiano ili waweze kwenda kutimiza nguzo hiyo muhimu ya Kiislamu kwa kila mwenye uwezo.
Naomba nitoe taarifa rasmi kwamba serikali ya Ufalme wa Saudi Arabia kupitia wizara yetu ya mambo ya nje na ubalozi wetu wametuletea taarifa rasmi kwamba ibada ya hija itakuwepo kama kawaida, na tumepewa nafasi karibu kwa Tanzania nzima karibu 14,000, lakini mara zote tunaokwenda kule hatuzidi hata 4,000, na alhamdulillah kwa upande wa hija Zanzibar hatuna kwenda wengi. Kwa hivyo jitokezeni.
Kumbe funga pia, katika malengo ya funga kuna manufaa ya kiuchumi ambayo yanapatikana, lakini kuna wakati mwingine katika maisha ya kawaida ya mwanadamu ule uchumi unakuwa unashuka, hali ya maisha inakuwa ni ngumu, na wakati mwingine hata bei ya bidhaa zinakuwa zinapanda. Haya yanatokana na nini? Tunauzungumza uchumi huo huo, kupanda kwa bei, hali kuwa ngumu na mambo yakawa kidogo mazito. Haya hayasababishwi Na kwa sababu ya mtu fulani au kwa sababu ya uongozi fulani au kwa sababu ya watu fulani. Tuangalie katika sunna, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hali ya uchumi ilishuka na mambo yalikuwa mazito. Wakatoka, asema kwamba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sa'ir, hebu tuwekee bei, tuwekee bei. Mtume akamwambia, la bal ad'u, bali mimi nitaomba dua, nitaomba dua kwa Mwenyezi Mungu mambo yakae vizuri.
Nikushukuruni nyinyi nyote mlioko hapa. Alhamdulillah, tunashukuru nchi yetu iko katika hali ya amani, na mwezi wa Ramadhani kazi kubwa imefanyika, kazi ya dawa, kazi ya kusomesha watoto wetu Qur'an. Tumeshuhudia mashindano, tumeshuhudia misikiti imejaa watu wakiwa wako katika ibada, na nyinyi mmeongoza mambo hayo. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Asalamu alaikum. Hamjambo. Barakati la Idi. Haya, asanteni. Asalamu alaikum. Hamjambo. Haya, karibuni.